Nakumbuka sisi zamani wakati tunaokoka tulikuwa tunasema huo ndio utakatifu. Unaenda kanisani, unapoingia kanisani unaingia sema mimi ni mtakatifu. Basi hata kutembea kwako unatembea kwa kunyata, mimi ni mtakatifu, utakatifu. Unaenda unanyata, unaingia ndani ya kanisa. Wale wa zamani wanajua kwamba tulikuwa tunaenda kwa namna gani. Yaani unaweza kukuta mtu ameokoka anaingia kanisani yupo anaenda, uwezo ukamkuta hivyo. Lakini utaona anaenda kwa upole, kwa kumheshimu Mungu. Anasema ni heshima ya kumheshimu kwa sababu naingia patakatifu pa patakatifu. Basi anaingia taratibu, anaingia anaenda kukaa kwenye kiti kwa unyenyekevu. Sasa hivi utasikia, jamani, nataka utulivu, sitaki kuona movement inaenda huku na huku na huku. Zamani ilikuwa haikuwepo hiyo. Jamani, hiyo haikuwepo. Kila mmoja anajua wajibu wake wa kuingia nyumbani mwa Bwana aingieje. Kila mmoja alikuwa anajua kwamba mimi naenda kumwomba Mungu, siendi kumwomba mwanadamu. Unapoingia, Mungu anapoonyesha habari ya unyenyekevu ni kwamba wewe usijione kama kitu, nyenyekea mbele za Mungu. Nenda ukiwa wewe ni mtakatifu. Lakini sasa hivi anaingia ukaenda kanisani anasema, ai, naye fulani bwana, yani yule, yani yuko hivi na hivi na hivi. Ujue fulani na fulani hawaongei. Zamani tulikuwa hatusikii mambo kama hayo. Yakawa eti mtumishi mwenzake na mtumishi mwenzake hawaongei. Katibu na mzee wake eti hawaongei. Haikuwepo. Huwezi kaiona hiyo. Wateule wa Bwana, tunaenda wapi? Tunakuelekea, tunaelekea wapi? Angalia ya kwamba wewe ukijiona kwamba wewe ndio uko juu, ukijiona kwamba wewe unaweza vyote, huku unaendelea na kusengenya, unategemea kwamba tutajibia maombi yako. Ndugu yangu, unajidanganya. Huwezi ukajibia maombi yako. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba ziache njia zako mbaya, nenda mbele za Mungu kwa kunyenyekea. Ukitaka kuwasiliana na Mungu, nenda katika maombi. Unaongea na Mungu kwa njia ya maombi. Unazungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Hamna njia nyingine ya kusema na Mungu. Soma neno, omba, msifu Mungu. Hapo Mungu ndipo anapoonekana. Unataka kumuona Mungu? Nasema nataka kumuona Mungu. Ingia katika chumba chako ukiwa ni mtakatifu. Tusiwape tabu wachungaji. Wajua wanaanza, oh, jamani msigombane, jamani acha masengenyo, jamani acha kusemana vibaya. Hiyo zamani haikuwepo wapendwa. Sasa neno la Mungu leo linatukumbusha habari ya unyenyekevu. Wengine siku hizi wameshafanya mali manyumbani mwa Bwana ni mali ya kuweka vikao vya kumsengenya mchungaji, ya kumsema vibaya mchungaji, ya kumsema vibaya mzee wa kanisa, ya kumsema vibaya kiongozi wa WWK. Ni mali wamefanya, ni mali pa kumsema vibaya kiongozi wa CS, mwenyekiti wa CS. Ho, yuko hivi. Hapa sio mali, sio mali pa kuongelea mambo kama hayo. Alafu nategemea ya kwamba mchungaji ataenda kuniwekea mkono eti nitapokea baraka zangu. Ehe, ndugu yangu, wachungaji wataweka mikono we hadi kichwa chako kitao cha upara. Yaani usijidanganye. Mimi hayo nakwambia ukweli. Yaani sio kujidanganya kwamba eti mchungaji atakuja ataweka mkono nitapokea baraka zangu, huku wewe ni msengenyaji, huku wewe unasema vibaya wenzako. Umejaa na tamaa za dunia. Yaani ataenda hadi huko anawekea miguu kichwani, lakini hautapokea muujiza wako hata iweje. Wewe fanya lolote ufanyapo, lakini kwanza ukitaka upokee majibu yako, nenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Nenda mbele za Bwana ukiwa umeacha njia zako mbaya.